Bana, kama unafuatilia vizuri sana kwenye Instagram kupitia page ya Diva the Bawse, juzi kati bana alitrend baada ya kuonekana akichora tattoo ya Diamond Platnumz na maswali yakawa ni mengi sana. Lakini pia fahamu kwamba Diva juzi kati pia alichora tattoo ya mfanyabiashara Fred Vunjabei ambaye pia kama unakumbuka aliwahi kudai kwamba anatamani pia azaa naye mtoto. Sasa Diva tumeweza kumfuata mpaka nyumbani kwake, tupige naye story, imekuwa kwaje kufuta tattoo ya Vunja Bei na imekuwa kwaje kuchora tattoo ya bosi wake Diamond Platnumz. Diva the Bawse final huyu hapa. Lakini pia Diva, swala la makeup kwake kujilembalemba ni swala la kawaida.
Yes, kabisa.
Kwenye interview inaendelea na makeup inaendelea.
Kabisa, mimi I love myself so much. Siwezi kuishi bila makeup mimi, siwezi kuishi bila kuwa mrembo na mzuri. Mimi unaniona.
Kwa hiyo Diva bila makeup.
Haiwezekani guys, I'm sorry. Natural is not for me.
Okay. Bana, mweka kwanza hayo tumalize. Diva, leo kwa mara ya kwanza kwanza nafanya interview na wewe haujavaa miwani, na interview zako nyingi ambazo pia mara nyingi huwa naziangalia, sijawahi kukuona Diva ukifanya interview bila kuvaa miwani. Leo mara ya kwanza Diva nakuona haujavaa miwani. Mbona una macho mazuri Diva?
Na nitavaa muda si mrefu miwani.
Usivai bana Diva bana.
Kweli, tavaa.
Eh?
Mi bila miwani siwezi ujue kuishi.
Shida ni unaona aibu au?
No. Yani, I'm a shy person, but even nikiwa na my man, my husband, navaa miwani. Yani hata nikiwa na mwanaume kitandani, navaa miwani. Nikiwa napika, navaa miwani, nikienda show, navaa miwani. Miwani asubuhi, mchana, jioni, miwani. Kama Jay-Z, yani akiwa na perform usiku miwani. Yani with me, mi na miwani kama marafiki. Kwa sababu nikiangalia zaidi na miwani zaidi ya 200 au 300. Kila wiki nanunua miwani mbili au tatu. Kila wiki nanunua miwani mbili au tatu. I'm spending a lot of money kwenye miwani.
Zote hizo za nini sasa?
I don't know. I think I'm so addicted na miwani au makeup, hair, nguo. Every week I have to shop nini.
Yaani wewe ukilala kitandani una miwani.
Nina miwani, it's very true.
Ukiwa unapika miwani.
Na miwani. Chooni nikienda kujisaidia haja ndogo au kubwa, navaa miwani. Yani miwani everywhere.
Sasa huko chooni unamuonana na aibu.
I don't know. I'm so addicted na miwani, I guess. Siwezi kuishi bila miwani. Unajua mimi najipenda, kwa hiyo chooni kuna vioo vingi. So nikijiangalia sina miwani, nachukua miwani navaa ndo naenda chooni. Najiangalia kwenye kioo, najiangalia kwenye kioo.
Jamani Diva.
Kioo. Even nikiwa naenda sio hospitali sio vitu gani, navaa miwani. I mean, mi na miwani, I don't know what's up, man. Nahisi na jini la miwani. Yaani na jini la miwani somewhere there.
Sasa Diva, mbona una macho mazuri tu na hebu niangalie.
Naona aibu kukuangalia.
Sasa aibu gani wakati una macho mazuri Diva?
Watu wengi wanasema macho yangu mazuri. Mimi kwa navaa miwani, macho mazuri, navaa miwani, macho mazuri. Saa nyingine nawaambia tu, basi tu yani. Napenda sana miwani kama nimeolewa nazo.
Okay. Hebu vaa kwanza tutofautishe kati ya ukiwa real hauna miwani na ukivaa miwani.
This is your girl Diva, everybody, the billion dollar voice. Look at me here. See? Alafu naishusha hivi. Umeona unyama mwingi Beyonce huyu hapa.
Mvua bana, mimi najua hapo utakuwa na overconfidence.
Nikivua sita kujibu maswali yako vizuri.
Kwa nini?
Nikivaa, I'm bringing out the diva in me so I can go with the flow. Yes.
Kwa hiyo ukipiga miwani sasa huyu Diva hivi Diva ambayo tunamjua.
Huyu ndio diva sasa.
Ukivua?
Even ukiwa unafuatilia interview zangu, nikiwa nafanya interview na mtu, nikiwa na miwani, namtafuta mpaka nampata. Mi interview zangu siongelei mtu, naongelea yule mhusika aliyefika pale. Kwa kuna vitu vingi namwangalia, naenda naye, naenda naye mpaka napata content. Yes, miwani gives me the diva vibe, the diva that I am, the vibe. It gives me more confidence because I'm shy.
Okay.
I want to put it this like this way, man, it feels really good to have miwani like that.
Okay. Nimekutafuta baada ya kuona zile clip nini kwenye mitandao, like unaonekana unachora tattoos na nini. Nimekuona una tattoo ya Diamond Platnumz ambaye pia ni boss wako.
Yes, this is Nairobi.
Lakini before that ulichora tattoo ya Fred.
Ile tattoo wakati naichora mpaka damu ilitoka.
Kwa nini sasa?
Mpaka damu ilitoka. I don't know. The love damu ina represent, I guess it was real. Yes, nilimaanisha from the bottom of my heart to have it. This is the first tattoo nimefanya damu imetoka. Yes, nyingine zote zijai kutoka damu. This one kabisa.
Tuanzie hapa kwanza kwenye tattoo ya Diamond. Kwa nini umekuja kuichora kipindi hiki na umefanya kazi na Diamond Platnumz kwa muda mrefu? Kwa nini imekuwa ni kipindi hiki umechora tattoo yake?
I think I say this the minute I was actually joining Wasafi. I said, mi nitakuja kuchora tattoo ya boss wangu, nitakuja kuchora tattoo ya boss wangu. Na ni mtu wa kwanza nilifikiria kumchora mwaka 2021. Because he believed in me. Unajua mimi niliacha kabisa kutangaza kwa sitaka kabisa, nataka niende zangu Marekani huko nikakae huko nikaishi huko maisha nitengeneze. But he believed in me and he said, like, Diva, your demand on the radio, your demand as a media personality is really big. You should come back on your game. That's when I joined Wasafi Media. So he gave me everything that I wanted back then. He's still giving me whatever I want right now. So with me, he's just like, I think he's my everything. Like, the love that I have for him is really big. And it's really big to the point that people doesn't really understand. Like, the love is so real. When I wake up in the morning, I pray for him. Mchana, usiku, I pray. Me, I pray a lot. Hata umeingia unakuta niko nimeweka channel na mambo ya dua. So I pray a lot. Watu wanatafuta sana, watu wachawi, watu wanga. So with me, God is always by my side, and I'm always like putting him first. So when I pray, I pray for him. I pray for him all the time because Diamond is very, very special, such a special creature. Na na moyo mzuri, like he's such an heaven sent. And with me, like having his tattoo, it's such a great honor to have him on board because mimi namjua Diamond ever since like he was just, day one, nini nakumbuka. Anakuja Clouds, Romi ananiambia na mdogo wangu anaitwa Nasib tumsupport nini. Mimi nilichukua CD yake nikaipeleka kwenye Jazz, I do remember. So tukawa tunahangaika hivyo, like I knew him way back then. Even when like he was not like a star, mimi nilikuwa nikitaka kitu nikimpigia ananipa. Nakumbuka kabisa kulikuwa na issue ya simu, he gave me that phone. Kuna siku kuna yule aliniuzia kana nadai, nikamwambia wewe, mimi nimlipe Diamond? Be serious. He's a star. He's rich. Yeah, and then even like nikiwa na tatizo lolote, he's like they are helping me. In real life, mimi I'm older than him. I was supposed to help him out, but he's the one always be there for me, be there for a lot of people. Anapambana sana kwa ajili ya watu wake. So we need to appreciate people when they are alive.
Okay.
I'm alive right now. He's alive. I appreciate his hustle. I'm thankful for whatever he's doing to me na wenzangu wote, they know kwamba he's doing a lot. So it's about time to appreciate, and this is 24, we're about to end the year. You understand what I'm saying here? Like, lazima to appreciate the hustles that he has been giving us, the hustle that he has been like, doing for the nation. Him as an individual amejitoa sana kwa ajili ya watu wake. So to me, I really appreciate you. Me, I'm not fake, eh? Wanasema real recognize real. You know what I'm saying? So like, I really, really appreciate him. So this is the tattoo, and I'm planning to have his face as well. Nitachora sura yake.
Kweli? Wapi? Mgongoni au?
Yes.
Ah, okay.
Yeah.
Sawa.
I'm just getting ready for the pain because so itakuwa like a big pain. Tattoo inaumiza.
Hii ilikuwa ni surprise au ulimwambia bana mimi naenda kuchora tattoo?
No, it was like a surprise because I've been having a lot of problems lately. And he has been there helping out, no? Hajalala, anapambana for me. Really appreciate. I was like, you know what? I think that there's no amount of money naweza kumpa because he has all the money in the world. There's no amount of luxury that I can give him. Like, he's rich, young, and famous. He has all the luxury in the world. I was like, well, tampa nini, tampa nini. Yeye tampa nini kumwambia thank you and all that. So I came up with the idea, you know what? I think I need to tat his name on my hand like this. Here. Yeah, the diamond.
Okay. So amekwambiaje baada ya kuona tattoo hiyo, baada ya kuchora?
Nothing there.
Hajakupigia simu kuambia chochote?
No, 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 not really. Ongea naye mambo mengine kabisa.
Hamjaonana?
Ongea naye mambo mengine. Nilienda kwake, nilimpelekea Zuchu zawadi ya birthday. I went shopping to shop for Zuchu for the birthday, so I went there for that. I even told Zuchu, say financially I'm not okay. Kuna vitu vyangu vimekuwa holded, hold vitu vimekuwa holded. So this, the amount that I have, nimeamua kukununulia zawadi, kuonyesha how much I love you so very much. You know I love her so very much. So nilienda pale akaniambia amelala. Mume wangu amelala.
Okay. Akasema mme?
Yes, I was like, amelala alikuwa Simba amelala Simba. Kwa hiyo nikamwambia basi nimemnunulia malapa na vitu vingine special for you guys. Sasa hivi I don't have a lot, but the minute I have a lot, I'll just buy him big things and I'll buy you big things as well.
Okay. Sawa. Kwa nini umefuta tattoo ya Fred?
Freddie is always in my heart, man. He's always in my heart. Like, he's there.
Is there, yes.
Unamaanisha nini? Sijakuelewa.
Yupo ndani ya moyo wangu.
Ndio ufute tattoo yake?
Sijafuta yote. This is the ego tattoo. Jina lake liko ndani, the ego is right here. Fred is a name kwanza. To me ina maana kubwa sana. My family knows. Mimi I've been raised with my family. Mimi sikuwa ni, yani like, me I lost my mom when I was so little, you understand what I'm saying? So nilikuwa naishi na kina uncle. One of my uncle alikuwa akinipenda na ambaye tunafanana sura, anaitwa Freddy. He passed away when I was at primary school. Alifariki dunia. And then I do remember when walikuwa wanaenda kumzika nilimvalisha saa. You know? So navomwona the way alivyokuwaga na moyo wake mzuri na upendo, when you relate to Fred, this Fabian Ngajiro guy, the way he has like all the love. So I'm like, and I resemble a lot like my uncle. And sometimes I'm like, I think my uncle is just back into life using somebody else. Even kwenye familia yangu, my little brother is called Fred Fabian as well. Yuko shule sasa hivi chuo. So I'm like, ah, Fred, man, these two, I mean, these three apparently watatu, my late uncle, my little brother, mtoto wa wangu mdogo, na Freddy Fabian Ngajiro, Tajiri Freddy Vunja Bei, wote na maana kubwa kwangu, lakini specifically I had a Fred Fabian tattoo because Freddy is just so special to me kiukweli. He's inside my heart. I can't deny it. I can't even run away from it. And you can't really run away from the reality check. That's the reality check.
Lakini Diva, kwenye moja kati ya interview zako ambazo pia umefanya na Rick Media, nimekuona umesema kwamba umechoka na drama za wanawake za Fred Vunja Bei.
Yeah, we will get there. Ndio maana nikasema kwamba Freddie is in my heart. I want to keep him in my heart because I don't really like the drama going on on the social media with these ladies. Leo huyu, kesho yule, kesho kutwa yule, kesho. Like the only target is Diva right now. Like if someone really want to trend, the target is going to be Diva. You understand what I'm saying? I don't really like it because I don't talk about these people. Mi sijai kumwongelea Dr. Kumbuka negatively. I adore him. But you know what? Mimi nina matatizo ajui why we having problems. He was there talking shit, man. You don't talk shit about people. Wewe mwenyewe itakukuta. You understand? If you don't know shit, just keep your mouth shut. Funga mdomo wako. Kwa sababu you're saying labda mtu aishi na watu vizuri, mtu sijui apende ofisini kwao. Why would you say that? Yeye anapenda ofisini kwao. Do you even know watu wanamuita nini? Wanamuita nini yule? Unajua what they're calling him? Mimi na mambo mengi sana watu I don't say. Unajua wanampictures who? Do you, any, that guy, they don't even picture him like the way anavyojiona. Lakini the way life is iko hivi. Mimi I'm working at Wasafi. Ni mfanyakazi, nafanya kazi Wasafi. Friends, I have my friend. I have kina Janelle, na Celine, kina Mena, Kimambo is there, you. Like I have my people ambao ni my friends. Lakini maeneo langu la kazi ni eneo langu la kazi na I respect it. I don't mind mtu kuniongelea mimi vile anavyotaka kuniongelea because I'm a brand, mimi ni content. People are pushing, watu wana push shows zao using my name. You know what I'm saying?
Kwa hiyo pale kwenye wakina Zembwela.
So I don't want to talk about them kabisa. But I'm just saying wewe nani kumbuka when wewe unapata the audacity to talk negative, mtu aishi na watu vizuri. Mi naenda kuishi pale, naenda kufanya kazi. Mi I'm going there to work. Nikimaliza I'm just going back home. Alafu watu wengine mi I don't even have problems with them. So I was like, okay, God is good. God is good all the time because this is the time that I got to experience to see the true color. Kuona rangi halisi za watu. And I did not bother myself much. That's why the next day nimeenda nimejinunulia mbwa wangu mzuri, sasa hivi hayupo, nikampa na jina. Life goes on. Because mimi I'm a free soul, like my heart is very clean, so pure. Lakini kumbe watu wengine, you having a pure heart and living your life, it really bothers them hata kukuona you're free. So I was like, you know what? God is good and I pray everyone to go through what I went through. Kila mtu ambaye alikuwa anatubeza, you go through what we went through. You understand what I'm saying? And God is good because I learned a lot kabisa, na mimi ni moja kati ya mabalozi bora kabisa wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Because nimeona vitu vingi ambavyo sikuwahi kuviona kwenye picha. Utendaji, you understand? Viongozi wanavyowajibika, wanavyopambana. I was like, oh my God, I'm so inspired. I wish I could be a leader right now. You know? So I've learned it was like the best lesson on earth because imenifumbua macho. Mimi sasa hivi ukiniuliza who is your favorite leader right now in Tanzania, I tell you straight up, Waziri Mkuu My dad is Chris namuita Majaliwa, Kassim Majaliwa. You understand? Why? Because nimeona mtu ambavyo anafanya kazi. Bika, he's there for the people, doing things for the nation, you understand? So inspired. So I was like, you know what, God is good. You know what I'm saying? But the other side, wengine, whatever they said, Mwenyezi Mungu tu awasamee. Yesu alikuwa anasema hawajui walitendalo. Moja. Pili, let's just go back to wanawake ambao wanaleta drama on the social media. To start with, hawajui mimi na Freddy tumetoka wapi. Freddy ni mtu ambaye personally I'll catch a bullet for him. I really catch a bullet for him. Ni mtu ambaye ananipa vitu without expecting anything in return. Ni mtu ambaye ananifanyia vitu without expecting anything in return. Tena I think mimi, unajua mimi I'm a stubborn by nature, I'm a Gemini. So sometimes nakuwa namsumbua, like, you know what, namblock, nagombana, na namjibu ninavyotaka. But the minute nilivyokuwa na matatizo and I was out, he was like, "Diva, pole sana. You know what, pole, jamani, are you okay right now?" Kaambia sina hela.
Alikuwa anakupigia.
Nimeongea naye nikamwambia sina hela, ni hapo unavyoniona tajiri, fanya jambo. Nikamwambia nataka hela, akanitumia hela nyingi tu.
Shinga?
Alinitumia hela ya kula nakumbuka, alinitumia 500,000. Nikaenda kufanya shopping. Nikanunua nguo. Yaani siku hiyo naenda Masaki, mimi ni kwa tajiri ujue. Young and rich. Masaki pale nimeingia kwenye mall, fanya shopping moja. Nikasema baba watoto wangu Mungu akuweke Arabi. Nikamwambia tena unajua basi, I did not even pay for the rent this month. Do something basi. Kaniambia sawa.
Kumbe ilikuwa pole ya sekeseke lile.
Ngoja nimalizane na payments, salary and all that, and next week and this week. He was like, I'll fix baadhi ya vitu. So kuna watu mimi kwenye maisha yangu muhimu sana kabisa, na I really appreciate them when they're alive. You understand what I'm saying? So tajiri mimi nampenda sana. He knows that I have you in my heart here, and I really appreciate everything that he's actually doing for the people. Anasaidia watu wengi, but most of them, they don't really appreciate. They don't really say on public, like, you know what, I think Freddy Vunjabei been doing this and that. I say it. Mtu anaona Diva she's crazy, kachanganyikiwa, fuse imekata. Kwanza mi I'm very bright. Mimi ni kwenye akili na akili mimi mjue. Za shule na akili, nilikuwa perform the best performer kwenye nimefanya journalism, mimi sijai kupata C. It was flat AB, mzee. Can you believe that? So kama kuna mtu anakaa anafikiri Diva she's crazy, yo, mimi na akili. Yaani if you think like I'm crazy, let's just debate. You can let's just debate. I'll just drop you out with the points.
Una
But maybe I'm real. I'm just living my life. Let me finish. Diva is talking. Do not interfere. Listen up. Yani, in short, mimi, I'll catch a bullet for him. But regardless, I don't really like drama za wanawake because we are not on the same level. Alafu wale wadogo zangu nawapenda, nawapenda sana. Karen Simba, Karen Simba, nampenda sana Karen.
Nimemaliza na Rushaynah lakini.
She knows that. V Kashera, she's my baby sister. I love her a lot. Nai knows, man, I have her in my heart. You understand what I'm saying? Even that Rushyna, whatever, man, she's going through, man, deal with it for yourself. I ain't got no problem with you, but do not interfere whatever I have with Freddy Vunjabei. This is between me and Freddy Vunjabei. We have our bond, and this bond is very special. No one is going to break the bond. Kwa kila mtu akae kwa kutulia.
Okay.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapo.